Sisi tunaita frass. Na hii hapa pia ilikuwa ni byproduct. Ilikuwa sio lengo letu kuzalisha hiyo, lakini tumekuja kuona katika utafiti kwamba ni mbolea moja ambayo ni nzuri sana katika kukuza mimea. Wateja wetu wakubwa sasa hivi ni wakulima wa kahawa, hasa wakulima ambao wanalenga kuzalisha mazao na mimea kwa kutumia mbinu za asili.
Nini kifanyike ili kurahisisha kazi ya ukusanyaji takataka kwa ajili ya matumizi mbalimbali? Mushendwa anadokeza.
Cha msingi kabisa ambacho kingetakiwa kufanyika sasa hivi ni kutenga taka ambazo zinaoza na taka ambazo haziozi. Kwa hiyo maplastiki, makaratasi hayo yote yanaenda upande mmoja, taka za kuoza zinaenda upande wa pili. Kwa sababu hapo tayari inarahisishia watu ambao wanafanya kazi ya kutenga na kuuza. Kwa mfano tu mtu anayekusanya kazi yake ni kukusanya plastiki kwenda kuuza, inamrahisishia yeye. Hahitaji kuhangaika huko na mabaki ya vyakula, ugali na manini.
Arusha wameanza. Vijana wamepata ajira na maisha yanaendelea. Wadau wanasema takataka ni mali. Ni wakati sasa wa kila mmoja wetu kujifunza umuhimu wa kutenganisha takataka ili kurahisisha kazi ya kuzirejeleza katika matumizi. Ana Kwambaza, Hadubini, Arusha.
Shukrani sana Ana Kwambaza. Taka ni mali. Binadamu, kila kinachokuzunguka ni fursa, ni wewe tu kung'amua utaipeleka wapi. Taka ni mali kama duka la hardware. Tupate matangazo.
Maisha ni mazuri. Soft Care Pads. So fit, so right.
Pema, please, I'll make it my top priority. Okay, no problem. Haina shida. Yep, thank you. Chat soon.
Castle Light. Lighten up. Enjoy responsibly. Not for sale to persons under the age of 18.
Hivi ungependa kukutana live na watangazaji maarufu wa TBC na kuona TBC inavyofanya kazi? Kama jibu ndio, basi karibu kwenye banda la TBC viwanja vya maonyesho Sabasaba kuanzia tarehe 28 mwezi wa 6 hadi tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2023. Pia TBC inatoa punguzo la bei ya vipindi na matangazo ya moja kwa moja kwa wafanyabiashara watakaoshiriki maonyesho hayo. Karibu utambulishe na kutangaza bidhaa au huduma yako kwa umma kupitia TBC. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za idara ya masoko, barabara Nyerere, Mikocheni na ofisi za TBC mikoani, au piga simu namba 0735 778 891 au barua pepe masoko@tbc.go.tz. Karibu tangaza nasi ili kukuza biashara yako.
Oh, yeah.
TBC, ukweli na uhakika.
Karibu tena katika Hadubini. Tuko Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametoa onyo kwa madalali wanaowadanganya wafanyabiashara kuwa wana uwezo wa kuwafanyia mpango wa kupata maeneo ya kufanyia biashara katika soko kuu jipya la Kariakoo. Chalamila amesema hayo mara baada ya kufanya ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa soko hilo uliotarajiwa kukamilika hivi karibuni na kugharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 28. Taarifa zaidi na Eva Sindika.
Kwa mara ya kwanza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefika hapa katika soko kuu la Kariakoo kwa lengo la kujionea maendeleo ya ujenzi wa soko hili.
Mara baada ya kukagua ujenzi huo, mkuu wa mkoa akatoa neno kwa madalali wanaowaghai wananchi kana kwamba wana uwezo wa kupatia maduka ya kufanyia biashara.
Bado hatujaanza kugawa chumba chochote hapo. Kama kutakuwa kuna tapeli wa aina yoyote Ambaye amekwisha onesha kwamba hapa tumeshaanza kugawa atajuta kutufahamu. Kwa hiyo hapa hakuna mahali popote pameanza kugawiwa. Mimi mkuu wa mkoa nikishamaliza kujenga nitamkabidhi Mheshimiwa Rais wangu, yeye ndiye atakuja kuzindua. Baada ya hapo, uongozi wa soko la Kariakoo utaendelea na utaratibu sasa wa kugawa kwa wale ambao watakao wameonyesha nia kwa mujibu wa taratibu zenu.
Na hapa anaweka bayana utaratibu utakaotumika kupata maduka hayo.
Hapa patakuwa pana utaratibu wake maalum ambao ni waombe tusirudishane nyuma, kwa sababu haya mambo ya migomo migomo kila mahala, hii itakuwa sio jambo zuri. Na mwisho katika yote ni kwamba wafanyabiashara watakao kuwepo eneo hili watalazimika pia kuhakikisha kwamba wanalipa kodi ya kawaida kwa mujibu wa taratibu. Kodi ya kawaida. Jengo hili limejengwa kwa kodi pia za Watanzania. Kama kusingalikuwa na kodi, jengo hili pia lisingejengwa. Bilioni 28 lazima pia Mheshimiwa Rais atazihitaji, na huu ni mkopo kwenu nyinyi wenzetu wa Kariakoo nyinyi.
Kwa upande wa mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara, ameishukuru serikali kwa kuendelea kuboresha masoko yote.
Naamini baada ya masoko hayo yote kumalizika, wafanyabiashara wote watakuwa wamepangwa na Kariakoo itakuwa ni rasmi sasa kwa wafanyabiashara wa rika zote, wadogo, wakati na wakubwa, watakuwa wamekaa kwenye sehemu zao sahihi.
Ziara hiyo ilitanguliwa na zoezi la ufanyaji usafi, ambapo mkuu wa wilaya ya Ilala na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam wakaeleza mikakati yao kuhakikisha maeneo yote ya Kariakoo yanakuwa safi, huku mmoja wa kandarasi akieleza namna alivyojipanga kusimamia usafi wa mazingira.
Lakini jambo jingine ambalo tunataka kuendelea kuwasihi ni matumizi ya mifuko ya plastiki. Mmeona kuna baadhi ya maeneo tumeokota baadhi ya mifuko ya plastiki. Tunaomba taasisi zinazohusika, lakini na sisi kwa kutumia jiji tutaendelea kusaka wale wote wanaotumia mifuko ya plastiki.
Kwa hiyo siku za baadaye tutakuwa na nafasi ya watu wote hao ambao wanafanya biashara barabarani kuwapatia accommodation kwenye eneo la soko. Wakishakuwa kwenye maeneo rasmi, automatically uchafuzi wa mazingira utapungua.
Na kwa kweli tunatoa wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba kila takataka anazozizalisha anaziweka kwenye chombo maalum kuliko kuzitapakaisha kama ambavyo ilivyo.
Eva Sindika, TBC.
Kiasi cha shilingi bilioni 5 kinatarajiwa kuwapunguzia gharama ya matibabu ya mionzi wagonjwa wa saratani kutoka mikoa ya kanda ya kaskazini wanaopewa rufaa katika hospitali ya rufaa ya KCMC kwenda kutibiwa Dar es Salaam. Sauda Shimba na ripoti kamili.
Ni mradi wa ujenzi wa jengo la huduma ya mionzi katika idara ya saratani katika hospitali ya rufaa ya kanda ya KCMC, ambapo kwa sasa ujenzi wake umefikia wastani wa 60%, ambapo tayari serikali imeshatoa kiasi cha shilingi bilioni 3.
Takribani 70% ya wagonjwa wa saratani wanahitaji huduma ya mionzi. Hivyo kukamilika kwa jengo hili itakuwa ni faraja kwa wagonjwa hawa kupata huduma hii.
Hata hivyo, kwa kuwa matibabu ya saratani huchukua muda mrefu, wagonjwa wengi wanashindwa kumudu gharama za kuishi Dar es Salaam wanapokuwa katika matibabu haya, hivyo kukata tamaa.
Jengo hili ni faraja kwa wakazi wa kanda ya kaskazini ambapo wataweza kupata huduma ya mionzi.
Itatusaidia kwa sababu sisi kama watu wengine tulio wanyonge ambao hatuna kipato cha kutosha, inatupa changamoto ukiwa na tatizo hilo kwenda Ocean Road wewe hatufiki.
Kama kutokwenda Ocean Road ule walikuwa wanaenda kwenye mionzi Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo limekuwa karibu na watu watakuwa na ukaribu kwa ajili ya matibabu.
Mwenge wa Uhuru umekagua na kutembelea mradi huu.
Kikubwa ambacho tunasisitiza ni kuhakikisha mradi unaenda kukamilika kwa wakati ukiwa na viwango na ubora unaotakiwa, ili dhamira dhati na mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Wanamoshi manispaa na Watanzania kwa ujumla iende kutimia.
Ukiwa katika manispaa ya Moshi, Mwenge wa Uhuru pia umeweka jiwe la msingi katika mradi wa maji katika chanzo cha Karanga Darajani.
Mradi huu hadi unapokamilika utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 974 laki 2 na 9 668.88.
Na kisha kiongozi wa mbio za Mwenge Abdalla Shaib Kaimu akatoa kauli.
Kikubwa ni kuangalia kuongeza nguvu. Tunaweza tukashirikiana na wenzetu wa manispaa kuona namna ya kufanya uboreshaji katika jiografia yetu kule juu. Ukiangalia chanzo kilivyo na hali ilivyo kule, Inawezekana baadaye ikapelekea udongo kwenda zake chini, yale ambayo itaenda kuathiri. Hivyo tuangalie namna ya kufanya, kama ni protection, kama ni upandaji wa miti, ili tukahakikisha tunaendelea kuimarisha mazingira ili kukilinda na kuhifadhi chanzo chetu cha maji.
Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.
Na sasa tuangazie habari za mataifa mbalimbali kama zinavyosomwa na Kulthum Dunda na mwandaji ni Dorothy Mari.
Habari za kimataifa zinaanzia nchini Russia ambapo vita kati ya Russia na Ukraine imechukua sura mpya baada ya kundi la Wagner ambalo ni washirika wa majeshi ya Russia katika vita dhidi ya Ukraine limefanya uasi na kubadili msimamo wake kwa kuligeuka jeshi la Russia. Kufuatia hatua hiyo, Rais Vladimir Putin wa Russia amelihutubia taifa hilo na kusema atalichukulia hatua kundi la Wagner kwa kufanya uasi na kushikilia baadhi ya maeneo ya jeshi la Russia. Rais Putin amesema hatua iliyofanywa na kundi la Wagner ni usaliti na uhaini na kuahidi kuwachukulia hatua viongozi wa kundi hilo. Kwa upande wake, kiongozi wa kundi la Wagner Yevgeny Prigozhin amesema hakuna askari atakayejisalimisha, huku akisema kundi hilo linashikilia makao makuu ya jeshi la Russia katika mji wa Rostov-on-Don ulio karibu na mpaka wa Ukraine. Amesema kundi lake limeasi jeshi lakini halikusudii kufanya mapinduzi ya serikali ya Russia. Habari zinasema hali ya ulinzi imeimarishwa katika mji mkuu wa Russia, Moscow, ambapo askari wa kundi la Wagner wanaripotiwa kuelekea. Na raia wa Sierra Leone wamepiga kura katika uchaguzi mkuu unaohusisha uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Rais Julius Bio aliyoko madarakani anawania muhula wa pili na wa mwisho katika uchaguzi huo ambapo wagombea 13 wamejitokeza kuwania kiti cha rais. Samura Kamara kutoka chama cha All People's Congress APC anaripotiwa kuwa mpinzani mkuu wa Rais Bio katika kinyang'anyiro cha kuwania urais nchini humo. Endapo hakuna mgombea urais atakayepata asilimia 55 ya kura zote, uchaguzi huo utarudiwa baada ya wiki mbili, ukihusisha wagombea wawili wa nafasi ya rais walioongoza kwenye uchaguzi wa awali.
Naam, ni Kulthum Dunda na habari hizo za mataifa mbalimbali kama zilivyoandaliwa na Dorothy Mari. Twende tukapate utabiri wa hali ya hewa.
Habari ya Jumamosi, naitwa Tabu Kwedilima. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Karibu tuwe sote. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani yote, ukitokea kusini kwa pwani ya kaskazini na kusini mashariki kwa pwani ya kusini. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi. Hivyo wakazi waishio maeneo hayo wanatakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya upepo huu mkali. Lakini ziwa Nyasa pamoja na kusini mwa ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini kwa ziwa Tanganyika na kusini mashariki kwa upande wa kusini mwa ziwa Tanganyika. Kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 8 mjini Njombe. Maeneo mengi kwa siku ya kesho yanatarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua, isipokuwa maeneo machache ya ukanda wa ziwa Victoria, hasa maeneo ya Kagera, Mara pamoja na Mwanza, ambako tunatarajia kupata hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Lakini Kilimanjaro, mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja tunatarajia kupata mvua nyepesi na vipindi vya jua. Ni mimi Tabu Kwedilima, kwa heri.
Utabiri wa hali ya hewa unahitimisha Hadubini kwa Jumamosi ya leo ya Juni 24, 2023. Shukrani sana wote waliofanikisha Hadubini usiku huu. Msimamizi ni Gervas Mwatibela. Mimi ni Asha Haji kwa niaba ya mkalimani wa lugha ya alama Protas Malongo. Alamsika.
Baada ya habari.
Katika hali ya kawaida tunaposema adhabu tuna maana ya stahiki ama malipo ambayo hutolewa kwa